Alhamdulillah, alhamdulillahi muqaddiru shuhuri wal a'wam wa mujaddidu duhuri wal ayam, samiun basirun halimul alam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbi baitil haram. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu, afdalu man aqada al-ikhlam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa rasul al-azim sayyiduna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi albaratu al-kiram. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Amma ba'd, faya ayuha ikhwatul muslimun, qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabi tanzil, ya ayuha alladhina amanu istajibu lillahi wa lirasuli wa idha da'akum. Ndugu Waislamu, naihusia nafsi yangu kama ninavyozihusia nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mola mtukufu, enyi mlioamini, sifa ambayo inawahusu walioamini kuikubali haki kikweli, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuzitekeleza nyoyo zenu kufanya yale anayokuamrisheni, na itikieni vile vile wito wa Mtume Muhammad kwa kufuata amri zake na maamrisho yake na mwenendo wake, na kuyawacha makatazo yote tuliyokatazwa. Mambo ambayo pindi mkiyatekeleza vyema, bila shaka yatazitengeneza nyoyo zetu, akili zetu, hata viwiliwili vitatuthibitishia na kutuingiza katika zile radhi ambazo ameridhia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu hapa tulipo ndipo pahala pa kujitengenezea kila kitu cha kutufaa huko tuendako. Umri ndiyo rasilimali yetu ya kila siku, na kila siku zikipita rasilimali yetu hiyo inapungua, hatimaye kumalizika kabisa. Hivyo ni wajibu wetu tuitumie rasilimali hii, tuitumie rasilimali yetu ili tupate mafanikio huko tuendako. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma min ayami al-amalu salihah fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, hapana siku ambazo amali njema zinapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko siku hizo, yani siku 10 za mfungo tatu. Ni siku muhimu kwa yule ambaye anataka salama mbele ya muumba wake. Ni siku muhimu kwa yule ambaye anataka salama kwa yule muumba wake. Mtume swalla sallam akizizungumza siku 10 hizo amesema, siyamu yaumu Arafa ahtasib ala Allahi in yukaffira sayiati allati qablaha wa ma ba'daha. Siku 10 za mwanzo za mfungo tatu ni siku ambazo mja yule ambaye ameikubali Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad na akazifanyia kazi, anapata msamaha mwaka huu na mwaka unaofuata. Lakini lieleweke vizuri, Ambaye amekubali kweli na anamtambua Mola wake, anamtambua mtume wake kidhati lillahi, huyu ni mwenye kupata faraja na malipo mazuri ya huko tuendako. Allah subhanahu wa ta'ala akiwathibitisha hao wenye sifa ambayo wanastahiki kulipwa ni wale waliokuwa na sifa hizi zifuatazo. Kwa ufupi, qala Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulih in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wil. Hapa pana vitu vitatu vinatakiwa vizingatiwe kwa makini, na vitu vitatu hivi yawezekana ukakipeleka sipo mahala pake, na kwa vile dunia imeharibika, wanazuoni wa zama zetu wanashindwa kulizungumza ule uwazi bayana unaostahiki. Kwa hiyo kila mmoja aitumie akili yake, aitumie fursa ili aweze kufikia pale panapostahiki. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema, enyi mlioamini, wale watu wa salama, enyi mlioamini, mtiini Mwenyezi Mungu, tekelezeni amri za Mola wenu, tekelezeni amri za mtume wenu. Wa ulil amri minkum, na viongozi miongoni mwenu. Yawezekana pakatafsiriwa fani mbili, yawezekana pakapitwa njia mbili, lakini katika hizo mbili, ulil amri minkum lazima lizingatiwe vizuri. Tekelezeni amri za kiongozi miongoni mwenu. Nani wanasemeshwa? Ni wale ambao wanaongozwa na Qur'ani na wameithibitisha Qur'ani na wameikubali Qur'ani, na wale ambao wanaongozwa na suna za Mtume Muhammad na kumthibitisha Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watekeleze amri hii, dhalika khairun wa ahsin au wa ahsinu ta'wil, hayo ndiyo bora zaidi na ndiyo yenye mwisho mwema. Unataka mwisho mwema, tekeleza amri za Mwenyezi Mungu, tekeleza amri za Mtume Muhammad, tekeleza amri za viongozi miongoni mwenu. Kwa hiyo kiongozi lazima aongozwe na Qur'ani na Sunna. Ukiwa Qur'ani na Sunna una wasiwasi nayo, itakuwa hilo halikuhusu. Na ikiwa unaongozwa na Qur'ani na Sunna, itakuwa hilo linakuhusu. Na kama linakuhusu hilo, jiulize, jiangalie, je, sifa ya ukweli tunayo? Wama arsalna min rasul, hakuwa mtume yeyote aliyeamrishwa ila ni lazima atiiwe. Kila mtume kwa zama zake atiiwe amri yake ambayo anaiamrisha, ni amri ambayo ameipokea na yeye anawaamrisha watu wake, lazima wamtii. Kwa maana hiyo sisi ni wajibu kila mwenye yakini ya kuwa mimi ni Muislam ni lazima atii na afuate amri ya Mtume Muhammad. Kutokufuata itakuwa ni kumwaga maji katika jangwa. Walau annahum idha dhalamu anfusahum, na itakuwa ni mwenye kudhulumu nafsi yake mtu. Kwa hiyo kila mwanadamu lazima atekeleze, anatii amri ya Mwenyezi Mungu, anatii amri ya Mtume Muhammad, anatii amri ya viongozi miongoni mwenu. Ala asafi shadid, kwa bahati mbaya mno zama hizi yule kiongozi ambaye anastahiki Kutiiwa nambari moja. Leo anaonekana dhaifu, hana umuhimu, hana thamani, hana. Zinapatikana mapungufu tu. Na yule ambaye amekaa na anastahiki kuongoza kwa nafasi yake, lakini yawezekana akachukua na nafasi za wenzake. Mal jawabu idha suilna wa maulana shahidu idha faalna. Tutamjibu nini Mwenyezi Mungu atakapotuuliza? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio shahidi wa matendo yetu. Waman yutii llaha wa rasul, na yule mwenye kutii amri ya Mwenyezi Mungu na akatii amri ya Mtume Muhammad, fa ulaika maa alladhi an'ama Allahu alaihim, hao ndio wale ambao watakaoneemeshwa. Anatii amri ya Mwenyezi Mungu, anatii amri ya Mtume, hao ndio watakaoneemeshwa siku ambayo kila mmoja anataraji neema. Siku hii kila mmoja atahitaji kwa njia yoyote, atakuwa tayari atowe, lakini aipate hiyo neema. Kwa hiyo muda wa kuipata neema hiyo tengeneza hivi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataja wale ambao wanastahiki kuitumia hiyo neema. Jiangalie wewe na mimi tumo. Allah aliposema minan nabiyyin wasidiqin washuhada wasalih wa husna ulaika rafiqa. Kwa hiyo ikiwa katika sifa hizo umo, walillahi alhamd. Ikiwa katika sifa hizo humo, tafuta kila njia ili uweze kuingia, uwemo miongoni mwa mitume, uwemo miongoni mwa wakweli, uwemo miongoni mwa mashahidi na watu wema ambao wanatekeleza yale walioamrishwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as-sadiqin, enyi wenye sifa ya imani, muogopeni Mola wenu, mkesha muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Hili suala ni suala ambalo linatakiwa liangaliwe kwa kina mno. Ni suala ambalo linatakiwa lizingatiwe kwa kina mno, kwa sababu wengi sifa ya ukweli imepotea, na yawezekana imepotea kwa sababu ya utashi wake tu, na yawezekana akaipoteza kwa sababu ya hii na ile. Allah anawasifu, ya ayuhalladhina amanu, enyi wenye sifa ya imani, taqullaha, muabuduni Mola wenu, muogopeni Mola wenu, wakunu maaswadikin, kuweni pamoja na watu wenye kusema ukweli. Jiangalie, sifa hiyo unayo? Sifa ya ukweli tunayo? Yawezekana tukajitathmini, na yawezekana akakosekana, na yawezekana wakapatikana. Mwenyezi Mungu tujalie wapatikane. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo akalisema katika hadithi ambayo ameipokea sahaba Sayyidina Abu Bakari Siddiq. Na yawezekana ukajichallenge ukajiuliza, miongoni mwa maswahaba, sahaba mkuu ni Sayyidina Abu Bakar Amirul Mu'minina, lakini kwa nini, yawezekana ukajiuliza kwa nini hadithi alizozipokea ni chache? Hilo watalielewa wenye na wenye kupinda magoti yao wakaanguka, wakatekeleza amri ya kutekeleza suala zima la kusoma, wakakaa kwa walimu wakapokea yale ambayo yamemsababisha Sayyidina Abubakar kuwa ni miongoni mwa waliopokea hadithi chache. Ala asafi shadid, hadithi miongoni mwa hizo chache alizozipokea anasema, wa Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wa kweli. Sayyidina Abubakar akiwa pia ni amiri almu'minina, akiwa ameyachukua maneno ya Mtume anayesema alaikum biswidik, jilazimisheni kuwa wa kweli. Kwa yule ambaye anaongozwa na Qur'ani, kwa yule ambaye anaongozwa na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo suala hili litakuwa linamhusu. Asiyeongozwa na viwili hivyo itakuwa hayumo. Alaikum biswidik, jilazimisheni kuwa ukweli. Acheni tabia ya kuwa wakati ule wa Simba na Yanga imeingia uwanjani wanapambana, wale ambao wanakuwa wanakamata nafasi hizo hawawi wa kweli. Na tarajio lao nini? Huu muda unamalizika na dunia itakufa. Huu kweli unatakiwa ili ukakufaulishe na uweze kufaulu kuingia katika aljanna. Kama unataka aljanna lazima uwe mkweli. Kama unaitaka dunia bakia na uongo. Kwa hiyo alaikum biswidik fa inna sidik fa innahu ma'al birra wa huma fil janna. Ukweli utampeleka katika wema, wema ambao utampeleka peponi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajiangalie. Au rejea hii riwaya ya pili aliposema wa iyyakum alkadhib fa innahuma alfujur wa huma fi nar. Tahadharini na uongo. Uongo utampeleka mtu katika uovu na uovu utampeleka katika moto. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadu almuqtadun wa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim wal 'asr innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha. Alhamdulillahi hamdan kathira wa nusalli wa nusallim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Qala Allah tabaraka wa taala fi muhkami kitabi tanzil ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Enyi wenye sifa ya imani, muogopeni Mola wenu, muabuduni Mola wenu, mkesha muwe pamoja na wenye kusema ukweli. Kwa hiyo almuhimu, tunashajishana na tunaelekezana ya kwamba tuwe na sifa ya kusema ukweli na vitendo vyetu viwe vya kikweli. Ala asafi shadid, kwa bahati mbaya zama zetu tunajaa vizuri misikitini, lakini je, hiyo ibada yenyewe inafanywa inavyotakikana? Na huku Mtume tayari na Mwenyezi Mungu ametuelekeza tuwe wa kweli. Kwa hiyo kila mmoja atajiangalia, hivi swala naitekeleza inavyostahiki, basi abakie. Na kama bado swala hajaitengeneza inavyostahiki, arejee kwa wanazuoni, akae darasani asome, aweze kuitekeleza swala inavyostahiki. Lakini unamkuta mtu anafunga swala, utajiuliza huyu yuko katika swala? Matendo yanayofanyika ni ya ajabu, ni matendo ya aibu na fedheha. Kila siku tunashajihishwa, tunahimizwa katika swala aljuma tukae safu za mbele. Mtu anakaa mwisho anaegemea. Je, huyu ni mkweli? Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waumini, minal mu'minina rijalan sadaqu ila akhir al-aya. Miongoni mwa waumini wapo watu wa kweli na wanathibitisha ukweli. Faminhum, miongoni mwao wanayathibitisha yale waliyoyasema. Na tumwangalie Hubaib ibn Adi, sahaba wa Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, nimethibitisha Uislamu na nitautetea Uislamu, nitatumia pumzi zangu zilizobakia kuulinda na kuutetea Uislamu kwa nguvu zote. Jiangalie mimi na wewe. Sahaba huyu kaingia katika mapambano, kapigana, wenzake wanarudi nyuma, yeye anaambia mimi nimemwahidi Mwenyezi Mungu na nimethibitisha kuwa nitakuwa mkweli na nitathibitisha ukweli mpaka dakika ya mwisho, wacha nipoteze uhai wangu. Hubaib ameingia akapigana, kapambana, kapambana, Mpaka pumzi yake, damu yake ya mwisho inamalizika katika kuutetea Uislamu. Kamaliza, watu wanapita baada ya muda wanaulizana, huyu ni nani? Maiti ya nani hii? Kila mmoja anampekua, mimi simjui, kila anayempekua simjui, mpaka anakuja dada yake akamwangalia kwenye mguu ulikuwa na athari katika kidole chake, akakiona ile athari akasema huyu ni Hubaib. Amethibitisha, na alipoangaliwa hana sehemu ya kuweza kukamatika moja kwa moja, ila amepata jeraha la mkuki, panga wa ghairu, kwa sababu alikuwa ni mkweli. Jiangalie mimi na wewe, tujiangalie mimi na wewe, suala la ukweli liko wapi? Mtume swalla sallam katika hilo la ukweli alituzungumzia riwaya nyingi, nigusie moja. Wan Abdullah bin Umar bin Amr radhiyallahu anhuma ana rajul jaa ila nabii, kijana mmoja alikwenda mbele ya bwana Mtume swalla sallam, faqal, akasema ya Rasulullah, ma amila aljanna, ni jambo gani la kuniingiza peponi? Ni jambo gani la kumuingiza mtu katika pepo? Mtume swalla sallam akajibu, kala sidqun idha sadaka al-abdu baraa baraa man wa idha man dakhala dakhala aljanna. Atapokuwa mtu mkweli ataaminika na itakuwa asbabu ya kumuingiza peponi. Kwa hiyo unaitaka pepo, kuwa mkweli. Fakala, akauliza tena, lipi litampeleka mtu katika moto? Akasema uongo. Kwa hiyo tunaona dhahir uongo ni suala na ni silaha ya kumpeleka mtu motoni. Vile vikao ambavyo yawezekana mtu anavunja darsa, hendi darasani, anakaa katika vikao ambavyo kiangalia kikao unachokikaa, panazungumzwa nini? Umetawala nini? Inaendesha nini? Ikiwa ni ukweli, walillahi alhamd. Ikiwa ni uongo, jiulize, unataka pepo, unataka moto? In tubdu shay'an, Allah anasema in tubdu shay'an au tukhfuhu fa inna Allaha kana bikum shay'in alim. Mkidhihirisha chochote kile au mkificha chochote kile, eleweni Mwenyezi Mungu analijua. Kwa hiyo yule ambaye ni mwanachama mzuri wa Simba na Yanga, ni mchezaji mzuri, mchezaji kiungo, ikiwa atatumia ukweli atapata majibu ya ukweli, ikiwa atatumia uongo atapata majibu ya uongo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, waman lam yu'minu billahi wa rasuli, kwa yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu, amemwamini mtume, fa innahu a'tadna lilkafiri sa'ira, Mwenyezi Mungu ameandaa mafikio, ameandaa sehemu maalum za wale watu ambao watakuwa na sifa ya uongo. Kwa hiyo kuna mioto maalum yenye majina tofauti, yenye sifa tofauti, ambayo wameandaliwa wenye kusema uongo. Kila mmoja ajiangalie katika nafsi yake, yuko katika fursa gani. Na tunatakiwa amri ya kwanza aliyopewa mtume wetu, Ikra. Kwa tafsiri nyepesi, anaambiwa asome. Mtume wa Mwenyezi Mungu anaamrishwa asome, siuze mimi na wewe. Wengi wetu tunapoteza mali, tunauza mashamba, tunauza magari, tunauza majumba kuwasomesha watoto wetu, achukue digrii, apate diploma, apate master, apate waghairu. Lakini ni wangapi kati yetu, kama tutasema tufanye sensa, ni wangapi kati yetu waliouza mashamba, waliouza majumba kuwasomesha watoto wao Qur'ani? Ni wangapi? Ni wangapi? Mal jawabu idha suilna wa maulana shahidu idha fa'alna. Ni wangapi waliowasomesha watoto wao? Na yawezekana yeye anamkazania mtoto wake asome. Je, wewe Surati Fatiha hutaisoma? Na mwanadamu atajitapa, kila mmoja wetu anaitaka pepo. Hata yule mlevi wa kupindukia anaitaka pepo, hata yule kafiri anaitaka pepo. Sasa pepo ina vigezo, haiwi michezo yetu hii. Unaenda kupiga kura, kama huna kitambulisho cha kura hupigi. Na anayekuzuia mwanadamu mwenzako. Leo Mwenyezi Mungu hatokuingiza sehemu wakati huna sifa. Lazima uwe na sifa, na sifa ni matayarisho ambayo zinapatikana katika Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo ni lazima tuisome Qur'ani, ni lazima tuzisome Sunnati Nabawi ili tuweze, vipo vingine vya kuingiza hapo, lakini sitoingia huko. Kwa hiyo tukiisoma Qur'ani inatuambia wala usadakullah lakana khairan la, kama mtakuwa wa kweli kheri itapatikana. Mafhumu khalafa, jiangalie utakuwa wapi. Kwa hiyo mafhumu khalafa inatuambia kinyume cha hivyo shari itapatikana. Hebu tujiulize, dunia leo anaitawala nani? Makafiri wanaitawala dunia, kasoro tatizo Waislamu tumepoteza ukweli. Huo ndio ukweli. Hata vile vita Waislamu walioshindwa wamepinga amri ya Mtume Muhammad, anaambia hata tukishinda bakieni huku huku, msiteremke chini. Lakini watu lile ambalo tunalipapia pupa, tamaa ya dunia, wakakimbilia kuteremka kwenda kuchukua ngawira. Matokeo yenyewe Waislamu wamepigwa vibaya mno. Kwa hiyo wameipinga amri ya Mtume Muhammad, vita vile tumeshindwa. Kwa hiyo leo makafiri wanachukua nafasi kwa sababu tunapoteza ukweli. Kama tutakuwa wa kweli, wallahi wa billahi wa tallahi, kama tutaifuata Qur'ani, kama tutaifuata sunna, kafiri hatakuwa na nafasi yoyote. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ingekuwa dunia ina thamani kama ubao wa mbu, basi makafiri wasingepata nafasi ya kunywa maji, hata ile maji wasingeliyapata. Ingekuwa dunia ina thamani ya ubawa wa mbu. Leo ni wangapi kati yetu walioweka mbawa za mbu majumbani mwao? Labda adondoshe mwenyewe mbu kwa bahati mbaya, lakini hakuna anayethamini hilo, kwa sababu dunia ni mchezo ambao Mola wetu tuwezeshe haki tuione na tuifuate, na batil tuiepuke, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Aqutu bi dhikri minhum khulafa'u rashidun khalifati rasulika sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar bin Khattab wa dhi nuraini sayyidina Uthman bin Affan wa sayfillahi sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala firaqil muhajirin wal ansar wattabi'il abrar al muttaqin al akhyar. Allahumma ansur ulata al islam wal muslimin khususan minhu rais Zanzibar ووفقه إلى الخير والعدل والإحسان وجنبوا الجور وظلم الفسوق والعصيان. اللهم اجعل هذه البلدة في هذه قريتنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إقام الصلاة.